Hii ni siku nyingine tunakutana ndani ya KTV TZ Online. Mimi naitwa Hashim Ibwe. Zanzibar ndiko ambako muziki wa asili umeshika hatamu kwa kipindi cha karibuni, ukibebwa hasa na taarabu asilia. Na ili taarabu asilia ikamilike, kuna baadhi ya vyombo ambavyo vina utamu wa peke yake, vikipigwa unafahamu haswa hii ni taarabu asilia. Moja kati ya vyombo vya asili ambavyo vinafanya vizuri visiwani hapa ni kanun. Kanun hasa, unafahamu undani wa chombo hiki? Naitwa Hashim Ibwe, karibu tuongozane tukifahamu hasa kwa undani chombo.
Mimi jina langu naitwa Gora. Naishi hapa Zanzibar, nimezaliwa hapa Zanzibar. Nimeanza chuo mnamo mwaka 2007. Nilikuwa kwenye upande wa kusoma piano mwanzo, lakini nikasoma kwa bahati kama mwaka mmoja, nikaona bora niache. Kwa hiyo kawa nafanya fanya piano kidogo mwenyewe mwenyewe nafanya, lakini mwaka 2010 nikaamua kuanza kusoma kanuni. Kanuni ni instrument ambayo ina nyuzi 72, nyuzi 78, lakini kimaana una maana ni sheria. Kanuni ina maana law, ni sheria. Lakini ukija kwenye chombo chenyewe kilivyo kina nyuzi 78 na ngozi ukiangalia humu ambayo ina produce sound, lakini pia mna vijiti kwa ajili ya kushikilia nyuzi, mna vibati kwa ajili ya kuchun, ufunguo kwa ajili ya kuchun. Ni kifupi ni hivyo. Kiuhalisia inaitwa kanuni. Kanuni ya K au Q, kanuni. Lakini watu wamezoea kuita ganun kutokana na kuna msanii maarufu ambaye anapiga hichi chombo anaitwa Cholo. Kwa hiyo Cholo Ganun, yeye kajiita Ganun, kaita Ganun, lakini ni kanuni. Ni kwa sababu ina maana sheria, kanuni. Kwa hiyo hakuna ganuni, hakuna ganuni, maana ganuni sheria. Hata Wahindi wenyewe husikia wanaita ganuni, husikia wanaita kanuni. Kanuni origin yake kabisa ni nchi za Middle East, Misri, nchi za hapo ni ambayo origin yake huko, lakini imesambaa Morocco, wapi, nchi ambazo za Middle East. Kuhusu kutengeneza kanuni hii imetengenezwa ni nchi za Middle East wanatengeneza, lakini mti huu nimejaribu kuangalia kwa nchi za Afrika sijabahatika kuona kwa sababu sijatembea nchi nyingi za Afrika, lakini kwa sababu hata furniture zile ambazo nimetembelea tembelea za Afrika, kwa mfano Kenya, Uganda, Ethiopia, Zimbabwe, nimejaribu kutembea tembelea, nimekuta furniture wanatengeneza, lakini furniture zao sijakuta mti huu ambao wametengeneza kanuni. Lakini nimekwenda German, nikaenda Poland, furniture zao nyingi wanatengenezea mti huu. Kwa bila shaka nimeangalia, kwa hiyo mti hii inapatikana kule sehemu za Western huko nchi za Ulaya. Upekee wa hichi chombo unatokana na kwamba kwanza hichi chombo ni cha asili, alafu kwamba wapigaji wa hichi chombo sio wengi tofauti na vyombo vingine. Kwa hiyo unakuta chombo hichi kinakuwa kinabaki bado kipo, yani hakina watu wanakipenda, lakini watu wengi yani hawapigi, tofauti na makeyboard, magitaa, makorokoro, na makorokoro mengine hawapigi sana. So hiyo chombo kinabakia kama yetu, hakina nini sana, ni watu wapigaji wengi sana, watumiaji wengi sana, ila kinapendwa. Kwa hiyo chuoni hapa chuo kimeanzishwa hichi kwa sababu ya kuendeleza muziki wa asili, vyombo vya asili. Hizi nyuzi zinatofautiana kwa namba. Kwa namba. Ukija hapa juu, kwa sababu hichi chombo kina juu, kati na chini, lakini nyuzi zinatofautiana ukubwa. Kwa mfano hapa juu namba 60 au mpaka 50, hapa namba 70, namba 80, namba 90, namba 100. Kwa hiyo ndio maana unakuta Kutokana na umbile la hichi chombo kilivyo, shape yake na jinsi kilivyo, upana kutoka hapa mpaka hapa nyuzi, kwa sababu kila kija huku zinazidi upana. Kwa hiyo ikitoka huku sauti ni ya juu, ukija hapa inakuwa sauti ya kati, kutokana na distance ya kutoka hapa mpaka hapa, kwamba distance yake imezidi. Kwa hiyo huku bass kutokana na urefu wa nyuzi na mitetemeko ya nyuzi na upana wa nyuzi, kwa hiyo inafanya huku ipatikane bass, hapa ipatikane mid, huku ipatikane high. Mimi mtu ambaye namfuatilia sana kwa Zanzibar na performance zake mpaka video zake nazo ni mwalimu wangu Rajab, kwa sababu yeye ndo wakati nakuja hapa chuoni na jinsi nilivyobadilisha mawazo ya kutaka kusoma hichi chombo kutoka kwenye piano kuja hapa, baada ya kumuona yeye anapopiga. Kwa hiyo ile pia imenishawishi. Kwa hiyo mpaka leo mwalimu wangu mimi nakwenda kusoma, lakini pia na video zake naangalia na naendelea kusoma kwa kupitia hizo video. Kuna msanii mmoja yuko Uturuki. Turki huko, ni mpiga kanuni. Makanuni yao ni tofauti na yetu sisi. Yake waona kwa madogo. Alafu yao yana hizi vibati vingi kwa ajili ya kubadilisha key. Anaitwa Goksel Baktash. Goksel Baktash. Huyu mimi nampenda sana kwa sababu kwanza anatumia yeye mwenyewe anatumia mkono wa kushoto. Mimi mwenyewe natumia mkono wa kushoto. Ingawa siutumii katika kupiga sana, natumia wa kulia. Lakini yeye anautumia na naona hisi sasa kama huyu anatumia mkono wa kushoto sana. Na mimi nautumia lakini sio sana. Lakini mimi napenda vile anapopiga. Mimi naweza kusema bwana Wazanzibari, music ni elimu kama elimu nyingine. Unasoma, unahitimu, unapata vyeti na unaendelea zaidi na zaidi, kwa sababu kuna certificate, diploma mpaka ngazi za juu. Kwa hiyo music ni elimu kama elimu nyingine, na hususan vyombo vya asili, kwa sababu vyombo vya asili vinakupa wewe credit yani kwa haraka zaidi, tofauti na vyombo vya wenzetu western, kwa sababu wenzetu unakuta kwa mfano kama piano unakuta anapiga mpaka kwa miguu. Kwa hiyo unakuta wewe ukipiga huku utapiga, lakini unaweza ukaishia darajani tu hapo, lakini au maisha zako da hapo basi mambo yameisha. Lakini vyombo vya asili wageni wa wenzetu wazungu wanapenda vyombo vya asili kwa sababu wao vile ndio tayari vipo. Kwa hiyo wakiona hivi wanataka vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kupata mialiko sehemu tofauti tofauti.
Kama ulikuwa hufahamu, wazungu wanasema now you know. Nimejifunza kitu kimoja, kutamka kanun badala ya ganuni kama ilivyozoeka visiwani hapa Zanzibar. Lakini asante sana kwa kuendelea pia kuichagua KTV TZ Online. Cha kufanya ni kuendelea tu kusubscribe kwenye akaunti yetu ya KTV TZ Online kupitia www.youtube.com/KTVTZonline, alafu uendelee kufurahia habari mbalimbali ambazo zinatokea sehemu yoyote ile ulimwenguni. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi, endelea kufuatilia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.